Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Ametenda mema. Haleluya! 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 Vigelegele! Makofi ya juu namna hii. Makofi ya juu. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Kaugali, kaugali. Panda juu, kaugali. Kaugali njoo. Vigele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Shetani akipita. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Yesu ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Yesu ametenda mema wewe. Maishani mwako ametenda mema. Unapumua ni sababu yake yeye. Oh, ametenda mema. Kweli ametenda mema. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Juu mikono, juu mikono, juu mikono, juu mikono, juu. Juu, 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 juu. Moto, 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 mama eh. Ehe. Yes. Twende. Moto, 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 shuka moto, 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 shuka moto, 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 moto wake Yesu, moto, moto, unashuka leo, moto wake Yesu, unashuka moto, moto wake Yesu, unashuka viwanjani, moto wake Yesu, moto wa uponyaji, moto wake Yesu, moto, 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 moto wake Yesu, moto, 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 Inua, inua, inua Yesu, inua. Mikono juu kwa Yesu. Haleluya. Oh, asiyebadilika. Oh, asiyebadilika. Ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika. Oh, asiyebadilika. Asiye kigeugeu ni nani? Asiyebadilika. Hana rangi mingi. Ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, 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 haleluya. Cheza, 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 cheza. Twende kazi. Achi, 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 achi. Haleluya. Yeah, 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 yeah. Masia, kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema amen. Kama mpenda Yesu sema haleluya. Wote mikono juu namna hii. Mkono mmoja juu namna hii. Twende. Sasa tunataka kusonga mbele. Haya. Aye, vijana tusonge mbele. Aye, vijana tusonge mbele. Aye, watu wote tusonge mbele. Aye, watu wote tusonge mbele. Shetani akitusogelea, tumupige kikumbo. Piga hatua mbele kwa Yesu. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, anatenda miujiza. Yesu ni Bwana, anatenda miujiza. Yesu ni Bwana. Aye, kanisa tusonge mbele. Aye, kanisa tusonge mbele. Shetani akitusogelea, tumupige kikumbo. Kisha piga hatua mbele kwa Yesu. Hale, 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 haleluya.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mwinjilisti Andrew Lusekelo, kimbia haraka ufungulie mkutano wetu kwa maombi. Kimbia haraka ufungue mkutano kwa maombi. Haleluya. Yesu Kristo ni Bwana. Wakati huo niombe kwaya vijana wao wanajipanga hapa, watakuwa wanatupa namba moja. Tukifungua tu mkutano wetu kwa maombi, vijana watakuwa wanatupa namba moja. Wakimaliza vijana, mess kwaya wataunganisha, wanatupa namba nyingine.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Yesu mpigie makofi na vigeregere. Basi weka mkono wako mmoja juu tupate kumwinua Yehova kwa ajili ya kufungua mkutano wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu, kando yako hakuna Mungu mwingine. Tazama Bwana, ni siku tena nyingine Jehova, siku yetu ya tatu ya mkutano, tuko hapa Bwana. Tunaomba wingu lako liendelee kutushukia na kila atakayekanyaga kwenye viwanja hivi Bwana, acha neema yako ikatande, acha neema yako ikatawale. Tunanyamazisha kila falme na mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunafungulia uweza wako na nguvu zako kwenye viwanja hivi Bwana, ukatembee kwenye viwanja hivi Bwana, ukaponye kwenye viwanja hivi Bwana, ukainue kwenye viwanja hivi kila aliye na huzuni Bwana akapate ukombozi. Tunasema ni asante kwa kuwa Yawe Kuokoka Bwana ukawaokoe, maana wewe ni Mungu, wala hapana atakaye pinga jina lako, maana wewe umesema ndio, hakuna atakayezuia. Kwa Yesu Kristo, na wote tuseme amen, amen.
Amen. Karibu vijana, wimbo mmoja. Vipi huko? DJ ilete mambo.
Kuna furaha.
Ay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unasumbuliwa umekosa furaha na amani, njoo kwa Yesu.
Amen.
Mes. Karibu Mes kwa wimbo mmoja, wakimaliza Mes, New El Shaddai kutoka Tabata wataunga.
Amen.
Tumo njiani safarini, safari ya kwenda mbinguni, mbinguni karibu na Baba. Kuna milima na mabonde, mizingiti, terezi na mawe. Bwana Yesu nishike mkono. Ewe ushindi wangu. Ewe Yesu wangu. Ewe ushindi wangu. Ewe uweza wangu. Ewe Yesu wangu. Nitakuacha wewe. Tuna wengi safarini, mmoja wao waenda mbele, wengine wao warudi nyuma. Anasa za dunia hii zimewapoteza watu wengi, wanasahau hukumu yaja. Ewe ushindi wangu. Ewe Yesu wangu. Nitakuacha wewe. Ewe ushindi wangu. Ewe uweza wangu. Ewe Yesu wangu. Nitakuacha wewe.
Haleluya! Kwa Yesu raha sio raha. New El Shaddai, watoto wa Shusho kwa wimbo mmoja. Wakati huo ni waombe vijana, kwaya ya vijana huko nyuma haraka haraka. Wakati huo pia nimlete mzee Leoni apande hapa mbele. Wakati watakuwa wanaimba El Shaddai, tutakuwa tunamtolea Mungu sadaka. Vijana, kwaya ya vijana, chukue mifuko kwa ajili ya sadaka. Niombe uchukue sadaka yako, kwa sadaka yako, alafu tunakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Kama una sadaka yako, niombe tafadhali uishike mkononi, simama nayo, alafu pandisha sadaka yako juu, mkono wako upandishe juu, alafu mzee wa kanisa atakuwa ananena neno la baraka kwa ajili yako.
Tuombe. Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, naamini kwamba ni muda mzuri Baba ambao umeupanga kwa ajili ya watoto wako. Tazama Baba, umetuwezesha kufika machoni pako na tumesimama kama watoto wako wapendwa. Baba, kwa jinsi unavyotupenda, tazama tunaleta shukrani zetu machoni pako Bwana. Sisi tunaonyesha heshima zetu mbele zako. Mungu, ninaomba ukaangalia watoto wako ukawabariki. Kazi zao Mungu zinazokupendeza ukazibariki. Ubariki mashamba yao, ubariki mipango mizuri walio nayo kwa ajili ya maendeleo yao binafsi na kwa ajili ya kazi yako Mungu. Usiwapungukie. Wewe ni Mungu, ulisema munijaribu muone kwamba mimi sitofanya kutofungua madirisha ya mbinguni vikawepo visivyoweza kuhesabika katika ghala za nyumba zao. Baba, ukatende sawasawa na neno lako. Uliahidi kwamba neno lako utalitimiza, utimize juu yao Baba, wakaone ukweli yako, wakaone ukweli ya neno lako, wakafanikiwe kila jambo watakaloligusa likapate baraka zako Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ni mwaminifu, ni Mungu unayefanya na umeahidi kwamba utafanya. Utukufu, heshima, uweza na mamlaka vina wewe. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amen. Wakati El Shaddai watakuwa wanaimba, basi tutakuwa tunatoa sadaka zetu. Wakati huo ombe Press team tu hapa nyuma, panda hapa mbele kabisa, alafu wale wanachukua mavyombo wameshachukua kila mtu chombo chake. Wakimaliza tutakuwa na sebene kidogo, alafu tutakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Karibu El Shaddai.
Ni kwa neema.
Namchukua Yesu yupo na kitu yupo. Ndio. Watoto wa shisho wanapotoka watoto wa shisho, vingi vyetu utakuwa unaunganisha hapa.
Damu Praise, naomba tutulie kidogo. King David. Mzee wa Masebene. Mzee wa Masebene anaitwa King David.
Mzee wa masebene yenyewe.
Nilimuona hapa na mchukua Yesu. MC wa kimataifa, mtu mrefu kwenda chini. Kwa hiyo CD yako naopeleka kule, mtu mrefu kwenda chini. Akimaliza King David na wewe unakamua. Tunamwandaa mtumishi wetu akisimama, piga vya ukweli. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mkutano. Na kusalimu katika jina la Yesu. Alafu mwambie jirani yako King David anakupenda. Huyo kama hataki achana naye, mgeukie mwingine mwambie King David anakupenda mwa. Ehe, alafu naomba inakuwa umependeza sana. Haleluya. Lakini bado hujanizidi mimi kupendeza. Nipigie makofi haleluya. Uumbaji wa Mungu, mwambie jirani yako uumbaji wa Mungu. Ehe, hivyo ulivyo ni uumbaji wa Mungu. Studio twende. Maneno machache, kazi kwa kwenda mbele. Next. Nipe sauti.
Najaribu tazama mbele, uumbaji wako unavyopendeza. Ndege wanaruka, wanatangaza utukufu wako. Hakika wewe ni Mungu, Mungu wa wote wenye mwili.
Muziki imeenda shule ya viwango hiyo.
Ni kweli baba. Ni fahamu.
Sasa anakuja mtu mrefu, lakini ukiwa mbali huwezi kumuona. Anaitwa MC Thor.
Weka tena makofi na vigelegele kama unapenda Bwana Yesu. Haleluya. Ongeza makofi na kihelehele. Naitwa Daniel Enoch Mjanga, ni kijana ambaye nampenda Yesu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, nafahamika kwa jina la mjukuu wa Yesu. Ukipenda unaweza kuniita MC Toro, ni mrefu kuliko watu wote duniani. Ila ukiwa uko nyuma ya magari huwezi kuniona mpaka usogee maeneo kama haya. Weka tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mwambie jirani yako, mbona uko kama unifahamu? Alafu mwambie unaona kama unanisupport vile. DJ wangu ile flash nyekundu mwenzangu. Ya Simba Simba hivi. Hiyo hiyo. Peleka mbele. Peleka tena. Peleka tena. Uwe huru tu. Peleka tena baba. Bwana akutumie, peleka mbele tena. Peleka tena. Tena kidogo. Tena baba. Peleka tena.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Watu wa Mwananyamala mnasemaje? Twende wote, anabadilisha Yesu, twende pamoja, anabadilisha. Mbona mnakuwa kama hamnifahamu mimi mwenzenu? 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 Kila kona, kila kona nikipita, kona kona nishangaa, nikipita Kadawe, kila kona nikipita, kona nishangaa, hata kule Manzese, kila kona nikipita, kona kona nishangaa, hata kule Arusha, kila kona nikipita, kona he, nishangaa, kona he, mbona mnakuwa Na ngozi ameacha kuchuna ngozi, anamchuna shetani. Tungoje tumlete kweli Yesu huyu anabadilisha. Huyu Yesu anabadilisha, amebadilisha na Wakuria, anabadilisha kweli, anabadilisha na wale, anabadilisha Nimeshuhudia, amebadilisha na Wasukuma, anabadilisha kabisa yo, amebadilisha na Wagoni, anabadilisha kila kona, kila kona nikipita, kona kona nashangaa, nikipita Makumbusho, kila kona nikipita kona hii shangaa, hata kule Tandale, kila kona nikipita watu wanashangaa, kona hii kila kona nikipita, kona kona, mbona mnakuwa kama mnipa, mbona mnakuwa kama mnipa mimi wale wote waliobariki mikono juu, mikono juu, mikono juu. Aha. Kila kona nikipita machokodo, kila kona nikipita machokodo, kila kona nikipita mwe machokodo. Mbona mnakuwa kama hamni support?
Haleluya! Yesu anabadilisha watu, anawabadilisha na Wasukuma, na Msukuma na hubiri Injili. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wakati wenu muinue pasta atuletee mhubiri wetu. Karibu baba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tupungiane mikono namna hii tukimshukuru Mungu aliyetupa neema tena jioni hii ya leo kusikia neno la Mungu lenye uweza na mamlaka. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, sema nasi tena jioni hii ya leo, e Bwana. Kila aliyefungwa na hila za yule adui akapata kufunguliwa kwa neno ambalo Mungu mtumishi wako anakwenda kunena nasi jioni hii ya leo. Kampe neema na uwezo, e Bwana, wa kunena neno kwa ufasaha, ili Jehova likatende kazi uliyokusudia mahali hapa. Na katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Haleluya! Hebu nipungie mikono yako, punga mikono yako, punga mikono yako, punga kwa Yesu, piga makofi na vigelegele. Barikiwe waimbaji, barikiwe mjukuu wa Yesu. Kweli ni mjukuu, sasa mimi nimethibitisha ni mjukuu wa Yesu. Kiongozi wetu wa ibada anasema huyu bwana ni mrefu kwenda chini, maana yake yuko kiroho zaidi. Haleluya! Nataka tusome maandiko machache kisha tumuite Yesu watu wake. Haleluya! Tusome maandiko machache tumuite Bwana Yesu akutane na watu wake. Funuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wa 27. Maandiko yanasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali walioandikwa katika kitabu cha uzima Cha mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Maana yake ni mtu afanyaye dhambi hawezi kabisa. Biblia inasema hakitaingia kamwe kamwe chochote kilicho kinyonge, wala mtu yoyote afanyaye machukizo na uongo hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili tangazo ulielewe wewe unayenisikiliza hapa. Tangazo hili, yoyote afanyaye machukizo, afanyaye dhambi, aliyezoea kutenda maovu hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya! Awe na cheo, awe msomi, awe tajiri, masikini, kama ni mtenda dhambi, awe mzungu. Watu wakionaka wazungu nywele mpaka zinasisimuka, anataka hata kupiga magoti. Mzungu naye ni mtu wa kawaida. Siku ya hukumu ya Mungu anapanga foleni na yeye. Kuna cha uzungu hapo, ni kupanga foleni siku ya hukumu ya Mungu. Wanadamu wote watakusanywa na kuwekwa kwenye foleni moja kwa ajili ya hukumu. Kila mtu atahukumiwa sawasawa na matendo yake aliyoyafanya. Ndani ya mji mtakatifu wa Mungu hakiwezi kuingia chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwanakondoo. Ukisoma Ufunuo 21 hiyo mstari wa 8, wametajwa makundi fulani ambayo hawataingia kwenye ufalme wa Mungu. Jisikilize hapa, yamkini huko hapa. Mstari wa 8 nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Wametajwa baadhi ya watu hapa, makundi machache ambayo hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Wa kwanza ni watu waoga, waoga wa kuokoka, waoga wa kumwamini Bwana Yesu. Wameogopa, yamkini ukawepo hapa unamwogopa mjomba. Mjomba nikiokoka ataninyima karo ya shule, nikiokoka hawala yangu ataniacha. Mtakutana jehanamu na hawala yako, mtakuwa mnasalimiana huko, ea ea, hakuna cha ea huko, kila mtu anasota peke yake. Bali waoga, waoga wa kuokoka, waoga, waoga. Ila nashukuru ninyi watu wa Dar es Salaam mna ujasiri. Kuna sehemu zingine nilikuwa nahubiri, watu wanatazama, akitaka kukuja anamwangalia huyu atanicheka. Hivi siku ya kuzikwa wewe, siku ya kufa, siku ya kuzikwa kaburini, maana kaburini utakuwa peke yako, hutakuwa na mtu yoyote. Unakwenda peke yako, peke yako, hata waliokupenda hawatakiingia. Mwingine anasema nampenda sana mke wangu, nampenda sana mume wangu, lakini siku ya kuzikwa atakusindikiza mpaka hakuna zikwa. Unampenda, ingia na wewe tukufukie. Hapana, bado siku zangu. Upendo unaishia makaburini, lakini upendo wa Yesu unaendelea. Haleluya! Sikiliza, watu waoga kuamini, waoga wasiotaka kumwamini Yesu kwa sababu ya kuogopa. Unachoogopa unakijua. Siku moja mtu mmoja alizikwa akiwa hai, akazikwa kwa kuogopa kusema niko hai, eti anaona aibu kusema niko hai, wakamzika. Ngoja nimwache kumsema. Wa pili, Wanaitwa watu wasioamini, wanaishi maisha ya kipagani, maisha ya kutokuwa na Mungu, watu wasiomwamini Mungu. Wameumbwa na Mungu lakini hawamwamini Mungu. Lakini angalia familia zao na watoto wao wanavyowaadhibisha wasipotekeleza mambo yao, lakini wao hawatekelezi ya Mungu ambayo Mungu anataka wayatekeleze. Tena hao watu wasiomwamini Mungu ni wakorofi mno nyumbani. Mtoto akikosea anaadhibiwa nusu ya kufa. Lakini wewe Mungu mbona hakuadhibu na matumbaku yako na masigara yako, mbona hakuadhibu? Mungu atusaidie sana. Watu wasioamini hawataki kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na watu wafanyao machukizo, wachukizao, watu wanaochukiza, wanafanya machukizo, kila wanalolifanya ni chukizo. Hawa nao hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Na watu wanaoitwa wauaji, hawa nao hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Watu wafanyao mauaji. Wengine si mpo hapa, mmetoa mimba. Siku moja nahubiri Arusha, mama mmoja anataka kuombewa. Wewe unataka kuombewa, uko vizuri na Mungu? Yaani uko vizuri. Roho Mtakatifu akaniambia usimwombee huyu, ana matatizo. Nikamuuliza una matatizo gani we mama? Akasema mimi sina matatizo kabisa, nataka tu Mungu anisaidie. Mungu ananiambia una matatizo, hebu jieleze. Sina matatizo kabisa, mtumishi wa Mungu, mimi sina matatizo. Roho wa Bwana akaniambia muulize swali kwamba ametoa mimba. Nikamuuliza, we mama, umeshawahi kutoa mimba? Kweli kweli, mtumishi wa Mungu, nimewahi kutoa mimba. Mara ngapi? Mara 6. Pumbavu mkubwa. Wewe umeua watu 6, bado unataka Mungu akusaidie. Akusaidieje? Una damu mkononi mwa mwaka. Watu wauaji, anafikiri hajaua kitu. Umeua mtu na yuko mbinguni. Subiri siku ya mwisho, hayo mashtaka tunaziporomoa mimba. Subiri siku ya mwisho hayo mashtaka, utakuta foleni ya watu 9 uliwatoaga mimba, wanalia tu kule mbinguni. Mungu, Mungu. Sasa hivi wanalia tu huko, si sawa tu hao watoto wanalia tu kule mbinguni. Mungu, sisi tulikosa nini? Wametuaisha tu, tungesoma shule. Mungu, sisi tungepata hata mwendo kasi. Mungu tusaidie. Tumekosa nini Mungu? Tungekuwa tunakunywa soda. Mungu, mimi ningekuwa msomi, ningekuwa mbunge wa Kinondoni. Mungu, mimi nilikuwa naonekana ni mwimbaji, ningekuwa kama kajukuu ka Yesu. Mungu.
Watu wanalalamika, watoto wanalalamika, uliwatoa.
Alafu upo unatembea tu huku ni muuaji, una alama ya uuaji. Mungu alitaka kupiga alama ya X upomolewe, maana ulishafanya mauaji.
Hawa nao hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu mpaka hapo watakapomwamini Yesu ayafute maovu yao.
Hakuna mwingine anayeweza kusamehe dhambi na kuzifuta, ni Yesu peke yake. Haleluya, makofi na vigelegele kwa Yesu.
Na watu wengine ambao hawataingia kwenye ufalme wa Mungu ni hao wanaoitwa wazinzi.
Hii dhambi inatawala sasa hivi kila kona, ni macho vyo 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 vyo. Huyu kila mtu anatazama huyu mama anapita anatembeaje huyu. Wewe baba, nenda kaangalie mke wako, nenda kaangalie mke wako. Utaweza mwanamke ya Dar es Salaam mengine anatembea kwa gia. Tena mwanamke akiona ndio mwanaume anamtazama, sasa anatembea na kwa gia. Anaweka gia namba 1 ya kwenda namba 2, upande namba 3. Na wewe baba, mke wako hataki kutembea, Akitembea utafikiri bata wanaburuza nani watoto. Haya mwenzako yalishakasomea kutembea kuwanasa wanaume, achana nayo, nenda nyumbani. Wahi nyumbani haraka. Haleluya! Yana tekniki hayo, yanatafuta nani ya mkamati. Mashangingi, makahaba, yanajua kutazama macho yake, inakulembulia mara moja tu, unasahau kama umeoa. Jihadhari na hizo roho, maana ni siku za mwisho. Watu watatenda maovu kana kwamba wanatenda haki. Ni siku za mwisho, watu wanakimbia kutenda maovu kama wanatenda haki, wala hawana aibu. Nusu yataka kutembea uchi. Kama tangazo litatoka, serikali itangaze, jamani, kila mtu avae anavyoona. Kesho utaona watu wana chupi, wanatembea kwa chupi, wasio na aibu. Kesho kutwa uchi, naked, wanatembea, utafikiri masimu yametoka makaburini. Maana mwanadamu hana haya. Siku moja niko Mwanza, nimeenda Mwanza pale, kabinti kadogo dogo akanifahamu, kanitokea kijijini kabisa, nienda kufungisha ndoa huko. Akanifahamu, mchungaji, mchungaji, nimekufahamu. Kadogo tu miaka kama 13. Nikakumbuka kweli siku tuko kwenye harusi ya dada yake, ni wewe ulikuwepo? Ni mimi. Ah, sawa sawa. Kumbe kasema kuwa kamalaya. Ghafla kanajikuna, kakashusha sketi chwa, mpaka akasema wewe vaa, nitakunyoka teke, vaa haraka. Utaninasa wewe, utaniweza mimi? Nishakanaswa na Yesu kikamilifu. Vaa, nitakunyuka teke kwa jina la Yesu. Kahaba mkubwa wewe, mtoto mdogo unajiuza. Ulimwengu gani huu? Umefikia wapi ulimwengu? Mungu atusaidie sana. Watu wazinzi hawawezi kuingia ufalme wa Mungu, hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Watu wazinio mpaka kina bibi leo hawataki kupewa shikamo. Nyie kina bibi mkalee wajukuu zenu nyinyi. Mtu anakuambia shikamo, ah, salama tu kaka Hasani. Wewe pokea marhaba. Unajifunza tabia gani wewe bibi? Kazi kutafuta vijana. Una mvi unaziwekea piko ziwe nyeusi. Wewe tachemsha. Nenda kalee wajukuu zako tu huko. Acha kujipaka wanja we bibi wa miaka 60. Wanja nini? Waachia hao viruka njia, wewe nenda kalee wajukuu zako huko. Ni siku za mwisho hizi. Watu watatenda maovu kana kwamba wanatenda haki. Ndoa za watu zitakuwa ziko hovyo hovyo, wasio na Yesu ndoa zao haziko salama. Zikiwa salama ni 100 kwa ndoa tatu za watu ambao hawana Yesu. Ni neema tu, 3% ziko salama, lakini 97% hey, kwanza simu zao zina password. Mkeo umemwekea password, kuna nini ndani? Mmeo umeweka password, umemwekea, kuna nini ndani mama? Kwenye password humu, kwenye simu yako kuna nini? Mama mmoja mwanandoa, baba wa watu, amejituliza. Mama kumbe ni kalomonjocho, tunawaita kalomonjocho, mruka njia huyo. Siku moja akamwambia mke wangu, twende nikutoe auti. Ya sawa mme wangu, nikutoe auti tutembee, lakini nataka leo tutafute hoteli moja nzuri tupumzike wiki nzima. Tumepumzika, tule raha mke wangu, sawa sawa. Baba watu akampeleka hotelini mke wake, wakapumzike wiki. Wanafika reception, odi karibu, ehe, tunataka chumba, ehe, chumba, ah, sawa. Wakaangalia chumba kilichobaki, kimebaki namba 6. Ile baba Mapokezi wakasema chumba kilichobaki ni namba 6. Ni chumba lenyewe feni yake ni mbovu. Yule mama akasema feni yake ni mbovu. Umeijuaje kama feni lake ni bovu? Umejuaje? Yule baba alimhoji mke wake, umejuaje kama feni ya chumba namba 6 ni mbovu? Hebu kanieleze vizuri. Naona simejifanya mjanja, kuna siku tanazo. Wajifanye mjanja leo, na ndege mjanja unaswa katika tundu bovu, amejilopokea. Maana Mungu ni hodari wa kuwaumbua watu wafanyao maovu. Kaumbuka, hana la kusema, na kweli namba 6 feni lake ni bovu. Umelijuaje? Twende nyumbani, hakuna cha auti tena. Twende ukanieleze vizuri, kwende ukapate mikong'oto, ukaeleze hao mahawala zako wanaokupeleka chumba namba 6, ueleze. Hebu angalia aibu hiyo mama, angalia aibu unayoipata. Watoto wako wanakujua mama ni kahaba, majirani wanajua mama ni kahaba. Hivi utatembeaje kama ni kahaba? Unatembeaje? Wanao wanakuita mama, huku wanasema ni mama lenyewe, mama lenyewe ni kahaba, mimi nachukia. Hebu angalia hawa watoto wako wanakusomaje kisaikolojia? Wanajua mama ni mzinzi, wanajua baba ni mzinzi, amekamatwa huko. Mwingine aliumwa na nyoka, yuko kwenye kuzini, anazini na mke wa mtu, kafumaniwa kwenye chumba. Wakati anafumaniwa akakimbia kwenye maghala ya mahindi huko, kaenda kuingia chini, kumbe kuna joka huko limekaa, likamuma mguuni taa kulia, akashindwa, akasema sauti haitoki, huku yuko chichi. Anataka kutoka na mkono tena. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Ngoja upate mshahara wako, na mshahara wako wa dhambi zako uko hapa hapa duniani. Yaani mchaka mchaka utauanzia hapa hapa, utauanzia hapa. Yule baba akaliza, Bwana njoni mnisaidie, kuna mtu ameingia humu. Kamama kanauliza una nani humu? Kanasema sina mtu, sina mtu, kuna tunamba humu. Mama tu korokoro, hata kasemi ukweli, kametoa macho kafikiri kanasema kweli, mimi sijawahi kuona wewe. Wanatoa maiti kwenda kumweleza mke wa huyo baba aliyeumwa na nyoka, bwana amekufa tayari. Kamama kanalia, kanaambiwa mama, mmeo amekufa. Amefia nini? Alikuwa anazini, ameumwa na nyoka. Akome, kwani alikuwa ananiacha? Huu ni msiba tena, si ni sherehe kwa huyu mama. Mungu atusaidie sana. Watu wafanyao machukizo hawawezi kuingia ufalme wa Mungu. Watu wazinio wafanyao uzinzi hawawezi kuingia ufalme wa Mungu, na wachawi nao hawawezi kuingia ufalme wa Mungu. Watu wafanyao uchawi. Tumeenda sehemu fulani kuhubiri, binti mmoja mchawi, tena sijui amemaliza la tano tu, yuko la tano, lakini ameshafundishwa uchawi. Binti mdogo, anze uchawi wewe msichana, nenda kasome kompyuta, nimeshawaambia juzi. Acha kujifunza mambo ya uchawi, utakufa. Utapambana na walokole, mwisho unakufa, unatoa ulimi kama ndama amekamatwa na simba. Walokole sio wa kuchezea, chezea wengine. Kwa walokole huwezi. Hii ni namba nyingine, utapigwa kadi nyekundu, Utatoka uwanjani, utatoka. Walokole sio wa mchezo. Mama mmoja alikuwa anahubiri kijijini, kijiji kimoja huko Nzega, akaanza kuturoga kwenye mkutano, anapuliza dawa zake, anapuliza. Wakamwona waimbaji, wakasema mchungaji, kuna mtu anaroga yuko hapa. Akasema mwache, tukimaliza mkutano afe, mwache. Nikasema tu hivyo, ngoja tumalize mkutano afe. Anaturoga hapa sisi, ngoja sasa afe, tumalize mkutano afe pole pole, sisi tumeshaondoka. Maana akifa leo tutapoteza siku ya kwenda kumzika, poteza siku ya kwenda kumzika. Tuache mkutano wetu, maana anaturoga, analoga mambo ya Mungu, na sisi sasa tumepewa mamlaka ya kutamka jambo. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Haleluya! Usimwache mwanaume mchawi kuishi. Hao ndio wanaharibu maendeleo. Akasema ngoja tumalize mkutano ufe. Tulimaliza Jumapili, Jumatatu napigiwa simu, mchungaji, yule mchawi anaharisha ile mbaya. Akasema anaharisha ile nzuri, we mwache tu. Saa 8 napigiwa simu, tunaenda kuzika. Safi, sawa kabisa. Maana ameyataka mwenyewe, ukiyakoroga mwenyewe ni sharti uyanywe, uyanywe. Haleluya! Usiyakorogee kwa Mungu, korogea wengine huko, wapagani wenzako. Hawa walokole ni watu wa hatari, watu wenye Yesu ni watu wa hatari. Usiwaguse hata waliokoka jana na juzi, hakuna wa kuwagusa ninyi. Nyinyi laleni tu vizuri, weka neti tu kwa ajili ya Mungu, mengine mwachie Yesu. Haleluya! Weka neti kwa ajili ya Mungu, mengine mwachie Yesu. Lala, jitandaze, una ulinzi wa kutosha, hakuna atakayekugusa, maana imeandikwa, maana yeye awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho lake. Hatugusu na chochote sisi. Jumatatu wakamzika yule. Kile kijiji kikanipigia simu kasema, mchungaji, rudi tena, rudi tena, waishe, waishe kabisa. Maana walihama wengi, walikimbia wakaondoka, kijiji kikawa salama, watu wakafurahia habari za Yesu. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Hata leo kuna watu wanafurahia habari za Yesu, wanafurahia Yesu anayeponya, wanafurahia miujiza ya Yesu, wanafurahia kutenda kazi kwa Yesu, wanafurahia maisha yao yakiwa ndani ya Yesu, maana yamebadilishwa. Walikuwa wazinzi, wamebadilishwa. Walikuwa majambazi, wamebadilishwa. Haleluya! Mwimbaji wa mwisho ameimba vizuri, Yesu anabadilisha. Haleluya! Yesu anabadilisha. Na hao waabuduo sanamu na hawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Watu wanaoabudu miungu, watu wanaoabudu vinyago, mawe, makaburi. Ukifika vijijini utaona shida za watu. Siku moja nahubiri kule Shinyanga, nikakuta mama mmoja ana kibuyu, amefungiwa kibuyu kina ushanga shingoni mwake, kibuyu kina siketi na blouse kimeshonelewa, lakini mikono hakuna iliyotokeza humo, maana ni kibuyu kina blouse ina mikono iliyotobolewa, lakini haijaingizwa vitu mikono humo, maana hakuna kibuyu, hakina vidole, hakina mikono. Nikauliza, jamani, we mama umebeba nini hiyo? Mama, sisi huyu tulikuwa mapacha, sasa ndugu yangu ndio huyu. Ni ndugu yako huyu? Bahati nzuri tulikuwa na mwenyekiti wa kijiji, nikamuuliza mwenyekiti, wakati wa sensa 2002 mlimhesabu na huyu kibuyu? Maana kuna watu wajinga kwenye akili, yaani ujinga uliopitiliza. Watu wajinga kwenye akili zao, ujinga uliopitiliza. Hata kama ni mtoto mdogo unamwambia huyu ni mtu, anakukatalia. Watoto wadogo leo wanatuzidi sisi wazima, anakataa, hili sio mtu, ni kibuyu. Leo wanadamu Tunashindwa kumwabudu Mungu, tunaabudu mawe, tunaabudu vibuyu, tunaabudu mifugo, wengine mbuzi, wanyama. Watu wanaabudu wanyama na makaburi ya watu waliokufa yana mifupa mle, hakuna Mungu ndani yake. Leo watu wanakimbilia huko. Jioni ya leo mtake Mungu aliye hai. Haleluya! Jioni ya leo mtake Mungu aliye hai. Huyo ndiye atakayebadilisha maisha yako. Yeye ndiye atakayebadilisha hali yako. Magonjwa ulionayo, yeye ndiye atakayeondoa, yataondoka, utakuwa salama. Haleluya! Wala hakuna jambo lisilowezekana kwa Yesu. Hakuna jambo lisilowezekana, yote yanawezekana. Kuna jambo lisilowezekana, yote yanawezekana. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Yesu, yote yanawezekana. Nataka nimalizie hapa, uone mambo yalivyoandikwa hapa. Inasema, na waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Waongo, wambea, wambea, wasengenyaji. Ukikuta kwenye kahawa wanavyodanganyana, ukikuta huko mitaani wanavyodanganyana, na watu waongo wote, wambea wote hawanaga kazi. Maana mwenye kazi utabaki wapi watu kusengenya sengenya mtu huko kazini kwako? Watu wako tu, dada, unajua ile dada umemwona hapa amepita na gari yake, dada, wewe nenda kafanye kazi, kafanye kazi. Hao waongo nao wote wote wafanyao mambo ya uongo nao hawawezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli kinasema hivi, wengine watafufuliwa kwa ajili ya uzima wa milele na wengine wanafufuliwa kwa ajili ya aibu, wanafufuliwa ufufuo wa aibu na kutupwa kwenye ziwa la moto, ufufuo wa aibu na kudharauliwa milele. Siku ya mwisho unafufuliwa, unatupwa kwenye ziwa la moto, maana hukumwamini Mungu. Watu wengi wanafikiri labda kifo ndio mwisho wa maisha ya mtu. Kifo ni mwanzo wa maisha ya milele. Kifo ni mwanzo wa maisha ya milele. Kama unafikiri umezeeka unaenda kupumzika, kama una Yesu unaenda kupumzika, lakini kama una Yesu hakuna mapumziko. Na watu wengi wamejidanganya. Mtu mmoja anakufa, acha akapumzike, maana ameteseka mno. Akapumzike mama, maana ameteseka mno. Alikuwa na wake wawili, anaenda kupumzika wapi? Bora angebaki, angebaki. Huo mchaka mchaka anaokwenda kuukabili hakuna mfano, hakuna mfano. Mama bora akapumzike, maana huyu mama ameteseka muda mrefu mno, miaka 7 anaugua, heri akapumzike. Mke wa tatu wewe hajaenda kupumzika huyo, heri angebaki, yamkini neema ya kuokoka ingemwangukia. Anakwenda kuingia kwenye mchaka mchaka usio wa kawaida, heka heka za kwenye ziwa la moto, unafumuka, huna hata pa kukaa, tufu, unafumuka tufu, jicho pufu, mpaka Kariakoo huko, pufu, ni upofu Kinondoni Moscow huko, umepumzika hapo. Bora ungebaki na magonjwa yako ubaki kuliko kwenda hujaokoka. Laiti Mungu angefunua nyinyi watu wa Dar es Salaam, akafunua mateso yaliyoko jehanamu, hakuna angebaki bila kuokoka. Wote hawa wavuta bangi hawa wangetuliza bangi zao na kuzitupa huko, wangenyosha na Kiswahili. Hakuna cha kumwita mtu mwanangu. Hujaoa unamuita mtu mwanangu, umeoa lini wewe? Fuck off wewe. Haleluya! Usalama ni kumpa Yesu maisha. Ujiepushe na jehanamu, ujiepushe na ziwa la moto.
Na huko kwenye ziwa la moto wanadamu watateswa mchana na usiku milele na milele. Wewe sikiliza hii kauli, watateswa mchana na usiku milele na milele, hakuna kutoka. Mwisho unazoea tu, hata nikilia vinisaidie miaka 200, miaka 500, miaka 600, miaka 10,000, bilioni, unaishi kwenye moto. Unafikiri wa mchezo? Alafu kilichokukawiza kuokoka hata havina maana, havina hata maana. Hujui thamani ya Mungu aliyokuwekea, vilivyokuzuia usiokoke havina thamani, havina tu. Rafiki yangu bwana, yani hakuna thamani yoyote vilivyokuzuia usiokoke, havina thamani. Jioni ya leo kabidhi maisha yako kwa Yesu. Haleluya! Jioni ya leo kabidhi maisha yako kwa Yesu. Nataka niombe na mtu anayetaka kumwamini Yesu, na baadaye tutaombea watu wagonjwa. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama, simama, tuka miguu yako kabisa. Usimame mtu wa Mungu, simama, simama kabisa. Nikiomba sasa, msogee mpaka hapa, msogee tu mpaka hapa, watu wote, toka tu kwenye kiti, sogea karibu hapa, sogea karibu kabisa, sogea karibu. Tembeeni, muda wetu umeisha, tembeeni kabisa mpaka hapa ili tuweze kuomba. Tuombee watu wanaotaka kumwamini Yesu, tuombee wagonjwa, Yesu awaponye kwa jina lake Yesu, wagonjwa waweze kupona. Tembeeni, mnanichelewesha watu wa Mungu mliokoka. Tembeeni wote wote kwenye magari kule, sogeni karibu, sogea karibu. Nataka tuombe pamoja na wewe, tukutakie ulinzi wa Mungu, tukutakie baraka za Mungu. Sogea karibu, sogea karibu, sogea karibu, uje karibu hapa. Basi kama hapa, ishia hapa. Natembea polepole mno. Mmekula pesa au nguva au nini? Mimi sioni hata mmoja hapa aliyeweza kuchunga ng'ombe kama mimi. Muone mimi niko sharp. Hebu sogea hapa karibu. Sogeni karibu hapa. Hebu inua mikono yako yote juu. Sema asante Yesu. Ninakupenda. Wewe ni Mwokozi. Wewe ni Mungu wa kweli. Ndani yako kuna uzima. Ndani yako kuna uponyaji. Ndani yako Yesu kuna ulinzi wa ajabu. Ndani yako Yesu iko nuru iangazayo kubadilisha maisha. Yesu wa Nazareti, ninakushukuru siku ya leo. Nataka niondoke na wewe, nataka niwe pamoja na wewe. Sitakuacha Yesu, nitakuwa pamoja na wewe. Nishike mkono na unibariki kwa jina lako Yesu, amen. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, mkutano huu na ukabidhi mikononi mwako. Linda kila mmoja, saidia kila mmoja kwa jina lako Yesu, amina. Shusha mikono yako. Nataka niombee watu aina mbili. Wa kwanza ni wale wanaomtaka Yesu. Unamtaka Yesu, nataka uinue mkono wako juu. Unataka kuokoka, kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua juu, inua juu, pigeni makofi ninyi ambao mmeshaokoka. Endelea kuinua juu, endelea kuinua juu, mtu wa Mungu, inua juu mkono wako. Alafu sogea sasa hapa karibu, sogeni hapa karibu, sio rafiki yangu huko, sogeni karibu tuweze kuwaombea kumwamini Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Sogea tu unayetaka kumwamini Yesu, usogee hapa tuweze kuomba pamoja na wewe. Tukutakie baraka za Bwana, tukutakie ulinzi wa Mungu, tukutakie wokovu wa kweli wa Yesu. Asante Bwana Yesu. Kuna mwingine bado amebaki huko, pengine yuko mbali, inua mkono wako tuweze kukuombea umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njoo, mlete huyo dada huyo, mlete huyo dada, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Asante Yesu. Kuna mwingine bado amebaki, Kwa Yesu. Inua tu mkono wako huko uliko. Pigieni huyo dada makofi, anakuja kumwamini Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Inua mikono yako sasa juu. Fumba macho yako. Asante Yesu. Amen. Sema Bwana Yesu kwa nguvu. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, unisamehe makosa yangu yote, naomba unisamehe, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uniandike Bwana Yesu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu, siku ya leo nimeamua kuokoka, nimeamua kukufuata wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Bwana, ninakushukuru kwa jina la Yesu, amen. Endelea kufunika macho yako tukuombee. Mtumishi wa Mungu, mtaweka mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ni wakati wako Yesu kuwagusa watu hawa, kuwaponya watu hawa kwa jina lako Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, uponye leo, kutana na shida zao kwa jina lako Yesu. Shida, matatizo, magonjwa na nguvu za giza, toka ndani yao kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Baba, waguse, Mungu waponye kwa jina lako Yesu. Ponya magonjwa, ponya Yesu, kila nguvu za giza achia katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Waliofungwa na mapepo, waliofungwa na nguvu za giza, ni wakati wa kuachiliwa, ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuwekwa huru katika jina la Yesu. Wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kuwekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka shetani, acha watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguliwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba uponye, Baba uguse watu wako, ponya maisha yao, ponya Yesu, ponya Bwana katika jina la Yesu, badilisha maisha yao kwa damu ya Yesu. Funguliwa leo, Bwana kuweke huru katika jina la Yesu, uwekwe huru katika jina la Yesu, amen. Niombe sasa mje hapa, sogeni huku, mwelekee huku, mfuate mchungaji huyu, huyu hapa, mfuate huyo mchungaji, mfuate huyo mchungaji. Wale wagonjwa wote, unaumwa, sogea hapa, sogea hapa. Wale wanaumwa, kama unaumwa, sogea hapa, tuweke mikono juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Simama hapo hapo ulipo, sogea, usimame. Watumishi wa Mungu, naomba msogee tuweze kuwawekea mikono, Yesu wetu aweze kuwaponya.
Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema.
Asante Yesu. Sogeni haraka.
Damu ya Yesu
Niombe watumishi wa Mungu, waombaji, waimbaji, msogee hapa tuweze kuombea watu hawa.
inanena mema, inanena mema. Damu Yesu
Fumba macho yako wewe uliyepita mbele.
inanena mema.
Asante Yesu.
Damu ya Yesu inanena mema,
Haleluya Yesu. Inua mkono wako mmoja juu,
inanena mema,
mkono mwingine weka kifuani.
inanena mema,
Fumba macho yako.
inanena mema, mema,
Asante Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja kwako, unisamehe makosa yangu yote, unisamehe, uniponye magonjwa yote, nguvu za giza, niponye Yesu, kwa jina lako Yesu.
mema.
Mateso ya kichawi uniponye leo kwa jina lako Yesu. Ninakataa kazi zote za shetani, ninazikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, wewe jini, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majini yote nayateketeza kwa moto wa Yesu. Haya moto, teketea kwa moto wa Yesu, teketea majini, chini Maimuna, chini Supiani, chini Makata, toka chini, toka kwa damu ya Yesu, na wateketeza kwa moto. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, majini toka, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu, toka, tena, toka kwa jina la Yesu, toka chia, toka chini, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka chini, chini Makata, chini Maimuna, chini Supiani, Maimuna, ondoka, toka tumboni, kwenda, kwenda, toka chini Makata, toka tumboni, toka weka tumboni, kwa damu ya Yesu, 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 toka, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu ponya, ponya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kifuani, toka, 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 akaondoke haraka sana kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 toka tumboni, toka kifuani, tapika vitu vyako vyote chini Baba, tapika vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Moto kuteketeze, moto wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, toka, toka kwa damu ya Yesu, toka mateso yote, magonjwa, achia mwili huu, achia kwa damu ya Yesu, mateso, magonjwa, maumivu ya mwili, katika jina la Yesu, toka leo, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana uponye watu wako, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya mama huyu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka mateso yote katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, pokea kufunguliwa. Bwana kuweke huru mwanafunzi katika jina la Yesu. Ufahamu wako achiliwa, achia ufahamu wako kwa jina la Yesu. Pepo uliyeshika ufahamu wake, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana uguse, Bwana uponye, ponya Yesu, ponya Yesu, ponya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Pokea uponyaji kwenye kifua chako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu.
Bwana akuponye katika jina la Yesu. Mateso, mikandamizo ya mapepo na majini, toka kwa jina la Yesu, toka, toka katika jina la Yesu, toka mateso kwa jina la Yesu. Mwache mtoto huyu kwa damu ya Yesu. Maumivu, mateso kwenye mwili huu, toka katika jina la Yesu, toka katika Katika jina la Yesu, toka maisha mtoto huyu, toka shetani kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika
Asante Yesu kwa uponyaji wako katika jina la Yesu,
jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yehova. Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Baba, ponya, ponya Yesu, ponya pepo, kifafa, mauti, toka kwa jina la Yesu, toka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pepo inaleta hofu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Natangaza uzima wako Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Hebu mkutano mzima tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Piga tena makofi mengi na vigelegele. Asante. Leo tutakuwa na mkesha kuanzia saa 4. Watu wote mnakaribishwa, tumtukuze Mungu pamoja, tuombeane zaidi ili Mungu aendelee kutupa muujiza. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.